Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi qala wa huwa asdaqul qailin inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kipande hicho ambacho kikitengamaa mwili mzima watengamaa, na kikiharibika mwili wote unaharibika. Mtume kasema ni moyo, na kila kitu kina moyo wake kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna likulli shay'in qalba, hakika kila kitu moyo. Hata hii ardhi tuliyokalia ina moyo, na ni hivyo hivyo, idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Ndio huo moyo, kwamba ukitengamaa mambo yote yanatengamaa. Hii dunia hii na moyo wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huo moyo kauweka katikati ya dunia, chini ya ardhi huko, maili nyingi sana, kilomita alfu nyingi ndani ya dunia kuna moyo unaoitwa alubu dakhili. Alubu adakhili. Hiyo alubu dakhili ni mahala ambapo kunapatikana joto kali sana, tunaweza kusema ni moto, moto mkali, tena husemwa ni kuliko joto lile linalotoa jua. Katika dunia yafahamika hakuna kitu ambacho kina moto mkali kuliko jua, lakini chini ya ardhi huko kuna moyo wa dunia ambao moyo huo una joto kali sana, husemwa kuliko hata joto la jua. Huwezi ukafika huko, kwa sababu tangu dunia imeumbwa mpaka leo aliyekwenda maili chini nyingi, kilomita nyingi katika ardhi ni yule aliyekwenda kilomita 12 tu. Hakuna zaidi ya kilomita 12 mpaka kiyama, hakuna atakayeweza kufika. Je, likipigwa bomu la nyuklia haliwezi likafika huko likofikia moyo wa dunia? Haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameuwekea tabaka za ulinzi na joto kali, ambapo bomu lolote linayeyuka kabla hajafikia hilo joto. Ndio bila shaka hata Mungu akasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati liulil albab. Kwa ujumla aya inatuambia umbile la mbingu na umbile la ardhi zipo aya. Vizuri tuzungumze aya, na pia kusema dalili, zipo burhani za kujulisha uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ni sahihi zaidi. Kwa sababu nini maana ya aya? Ni kullu ma yuaddi ila ma'rifati llah, kila kile kinachopelekea kumjua Allah ndio aya.
Na aya sio kama vile, ndio maana nasema siku zote kwamba aya isiitwe verse. Mkuu wa shule, aya isiitwe verse. Aya isiitwe verse kwa sababu verse ni a short number divisions on the of chapter in scripture. Asema ni yale maandishi machache tu, namba ambazo zimekusanya maandishi machache kwenye kurasa za maandiko matukufu. Hiyo sio maana ya aya. Aya ni kullu ma yuaddi ila ma'rifati llah. Ndio maana hapa mbingu na ardhi imeitwa nini? Aya. Sasa moja katika aya ya ardhi ukisoma ni huu moyo wa ardhi, na moyo huo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ukitengemaa ardhi yote, dunia yote inakaa sawa. Ukiharibika dunia yote inaharibika. Alubu dakhiliyu. Imam Ghazali rahmatullahi alayh, huu moyo uliokuwa chini ya ardhi kauita Ayatullahi al-Kubra, Ayatullahi al-Kubra, kwamba ndiyo alama ya utukufu wa Mungu iliyokuwa kubwa, dalili ya utukufu wa Mungu iliyokuwa kubwa, lakini iko chini kabisa huko. Sasa nikwambie kwamba bahati mbaya kumeelezwa katika jarida linaloitwa Nature. Nature ni jarida linalotoka Uingereza ambalo linachapishwa kwa kila wiki mara moja. Kazi yake linazungumzia habari za sayansi, lakini gazeti, jarida zuri kabisa linaitwa Nature Geoscience. Hili nalo linatoka Uingereza, makao makuu, kwa mwezi linatoka mara moja. Hili haya majarida yote mawili yameeleza kwamba hivi sasa dunia masaa yana upungufu, yaani yale masaa 24 hayafikiwi. Yaani usitake kubisha wewe, tafuta tu ile jarida la Nature au Nature Geoscience. Mwaka 2024 ndio amethibitisha zaidi, kwa sababu hii taarifa ni tangu mwaka 2021 Wabelgiji wanasema kwamba dunia imebadilika. Sababu kubwa, moyo wa dunia unaumwa. Moyo wa dunia unaumwa. Kwa hiyo yale masiku si yale, wala mwezi si ule, wala mwaka si ule. Ndio maana kila wakati washangaa, mbona Ramadhani imefika haraka, mbona Ijumaa inafika haraka, mbona siku inaisha haraka? Rejea Nature and Nature Geoscience kwamba moyo wa dunia unaumwa, na katika kuumwa hauendi kwa ile spidi inayotakiwa hivi sasa, una spidi maalum, kwa hiyo unachechemea. Na tuzungumze lugha tutakayoelewana, mwendo wake unachechemea. Kwa hiyo chini huko kabisa, Allah alipoimba hii dunia ili ikae vizuri, ili tengamae, ili inyooke, ili maisha yawezekanike, ili kusiwe na tabu, watu walime na wavune sana, na watu wawe na akili zilizokuwa sawasawa na maisha yaende sawa. Mwenyezi Mungu aliweka kitu kinachoitwa alubu adakhiliyu tahta al-ard.
Kwa hiyo huo ndio moyo wa dunia. Lakini sasa hivi unaumwa na umebadilisha mwelekeo. Matokeo yake wanasema hili la kwanza kutokea. Lakini kwa sisi Waislamu hili lilotokea tutakiwa tubadilike haraka. Masiku kukaribiana, siku kusogeleana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza jambo hili, akasema la taqumu saa hatta yatakaraba zamanu, kiama hakitotokea mpaka zama ziwe zinakurubiana, masiku yanakurubiana. Fatakunu sanatu kashahr wa yakunu shahru kaljum'ati wa takunu aljum'atu kalyawmi wa yakunu alyawm kassaa wa takunu saa kadharamati minan nar. Kwa hiyo ukiulizwa watu wa sayansi wanasemaje kuhusiana na hii hadithi ya Mtume Muhammad, sema kwenye jarida la Nature linalotoka Uingereza na Nature Geoscience wamezungumzia masiku kukurubiana, siku haikamiliki. Wengi ukiambia unajua siku hizi maisha yabadilika, watu wako busy. Muislamu hutaki kusema hivyo kwa sababu tayari kuna nas. Kuna nini? Nas. La masagha liljtihadi fi mawridi nas, qaida min qawaid al-usul. Maana kuna qawaid al-fiqhiyya na qawaid al-usuliyya, ni vitu viwili tofauti. Tafuta kitabu kizuri cha beti cha qawaid hizi za kiusuli kinaitwa An-Naqiya, kitakueleza mambo mengi. Kwa Mtume katika hadithi anasema hakitotokea kiama mpaka zama ziwe zinakurubiana. Mwaka utakuwa kama mwezi tu. Unajua maana yake nini? Ni kwamba yale matukio ambayo ungekuwa unayahisi kwa mwezi mmoja utayahisi kwa mwaka mzima. Sasa hivi watu wanakumbuka mpaka kikombe alichonywea uji Ramadhani iliyopita. Baadhi wenye kufikiri sana mpaka ladha ya vibabu na vibibi anavisikia vya Ramadhani iliyopita. Bali mtu fikra yake ya kwamba nikope, baada ya mwaka mzima ndio nitakuja kulipa. Akija kudai mwaka umeisha, anaona ni kama mwezi. Ili mradi wametafsiri kwa namna nyingi hapo, fatakunu sanatu kashahri, itakuwa mwaka mzima ni kama mwezi mmoja tu. Labda kabla sijaendelea, hili kwa huku Lukozi lipo halipo? Basi kama lipo kiama, lakini sina maana kwamba kitaanzia huko, ni kiama. Hii uliza dunia nzima ndio hivyo hivyo. Watakunu shahru kaljumaa, na mwezi utageuka. Manake kana huwa ikawa na maana ya swala pia. Position mbili za kuchukua nafasi mbili. Na itakuwa mwezi kama wiki tu. Na ni kweli bwana, mwezi unakwisha kwa haraka sana. Si Ramadhani inakuja, mtaona mtakavyosema kwamba mbona Ramadhani imeisha haraka.
Mwaka jana si mlishangaa? Mwaka juzi si mmeshangaa? Ndio hivyo hivyo ishaelezwa kwenye Nature and Nature Geoscience, na hawa ni kama tu wanathibitisha maneno aliyosema Mtume Muhammad. Watakunu aljumaat kalyawm, itakuwa wiki Ijumaa mpaka Ijumaa itakuwa ni kama siku moja. Ndio hapo unashangaa, hivi leo ni Ijumaa? Unajua siku hizi watu wanapitwa sana na Ijumaa, wakijua ni Jumatano, mpaka watu watoka msikitini. Sasa mbona watu wanatoka makundi kwa ng'ombe Ijumaa leo? Watakunu aljumaatu kalyaum, itakuwa Ijumaa ni kama siku moja. Ndio hivyo hivyo, ukitaka kuipima ipime kwa hisia, ipime kwa matukio. Matukio ya mwezi mzima utaona kama inatokea kwenye wiki moja tu, lakini siku zenyewe utakuwa pia washangaa. Lakini watakunu aljumaatu watakunu alyawm kasaa, itakuwa siku moja ni kama saa tu. Hivi ndivyo, hivi ndivyo. Hata mimi nimeona leo tangu tuswali alfajiri ni saa ile tu, ndivyo sivyo? Sasa hivi inakaribia kuwa saa 9. Ukikaa kidogo hivi siku imeisha. Zamani ilikuwa haiko hivyo. Zamani Ramadhani mpaka Ramadhani, sijui kwa nyinyi vijana wa 2000 Gen Z, kwa sababu haya mambo yameanza, dunia imeweza kubadilika hii miaka 2000 hii. Allahu Akbar. Lakini asema itakuwa saa moja ni kama kadharamatin nar, kama mwako tu wa moto hivi, kama moto umewaka pop, ukaona nimeona moto pale, ndio dharama, adharama, adharama ndio inakuwa hivi, ni mwako wa mara moja, yani siku utaona kama imepita kama kipanga. Nini maana yake? Maana yake kama bado unaona dunia ipo, wenye dunia yao wanasema masiku yanapungua. Mwenye tafsiri ya dunia ambaye ni Mtume Muhammad anasema hizi ni siku za mwisho. Hii inakoa ambayo ni alubu dakhili, huu moyo wa dunia, hivi ambavyo umeleta matatizo, ukizidi utaondoa kitu kinachoitwa nini? Gamba la anga. Hii anga yetu hii, Mwenyezi Mungu ameiweka kitu kinachoitwa gamba la anga. Ardhi na gamba lake na nini, na hii anga pia ina gamba lake. Lile gamba wewe huwezi kuliona kwa macho. Moja ya kazi yake ni kupatikana hewa kwa hali nzuri. Hii hewa ya oxygen inapatikana vizuri. Lakini moja nyingine inazuia miale mikali ya jua. Jua ina miale yenye sumu, miale ya sumu tunaita miale ya sumu kwa sababu inasababisha maradhi, kansa, miale ambayo inasababisha sana kansa. Na hiyo miale ikitawala katika dunia, ardhi, virutubisho, mbolea ya asili ya ardhi inazama chini. Matokeo yake watu watalazimika kula vyakula vya dawa. Ukila cabbage utaita mboga za majani, lakini unakula dawa. Sikuharibii soko lako la mboga, lakini tunasema ilivyo. Ukila ile blue corn, blue corn, blue corn, ngoja nikutengenezee soko. Blue corn Ni moja ya mboga ambayo ina virutubisho vyote muhimu kwa binadamu. Inazuia kansa, inatengeneza akili kuwa sawasawa, inachangamsha mwili, inasafisha figo, inafanya ini lifanye kazi yake vizuri. Ni blue coal. Blue coal ina vitu vingi. Sijui hii blue coal ya zama za kiyama ikoje. Unajua kwa nini? Gamba la dunia limetetereka. Kutetereka kwa gamba la dunia, matokeo yake ni kwamba maradhi ni mengi. Tupata sasa kansa kutokana na vyakula. Sasa tunapata kansa kutokana na miale ya jua. Matokeo yake, Mungu awabariki sana madaktari pale Ocean Road hakutoshi. Allah. Yaani ukifika Ocean Road wale wagonjwa utadhani ni watu wamehudhuria hadhara. Ni haya matokeo haya, moyo wa dunia unaumwa. Idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Ikitengamaa maana yake ulimwengu mzima utatengamaa. Lakini wenyewe wanasema hakuna tena uwezekano wa kutengamaa, bali ule moyo unazidi kuharibika. Ndio inaitwa ina koa, kila siku unazidi kuharibika. Matokeo yake mzunguruko wa dunia wa kawaida si ule. Ya Rabbi, Mungu atunusuru, Mungu atunusuru sana. Lakini kuna kitu cha kujifunza cha kiilmu kule katika Qur'ani, Suratul Mutaffifin, inna kitabal abrari la fi illiyin, si ndivyo? Wa inna kitabal fujari la fi sijjin. Kipi kinachotangulia? Inna kitabal abrari la fi illiyin wa inna kitabal fujari la fi sijjin. Mimi nipo hapa kwenye asijin na hii alqalbu. Alqalbu nini? Alubu dakhiliyu, qalbu dunia. Hapa tuelezwa habari ya sijini, akisema maandishi yale ya watu waovu yamo katika sijini, akiwa na maana ya kwamba ni i'tibaru ma sayakunu, yule ambaye kashaandikiwa kwamba huyu ni katika waovu na wale malaika waandishi, si amal sinasa ma yalfidhu min qawli illa ladayhi, makosa yake mengi yako kwenye ulimi, ndio maana kukatajwa hapo allafdhu, na kheri zake nyingi pia za urahisi ziko kwenye ulimi, lakini ni ala itlaqi alba'd biiradati alkulli, ni amali yoyote utakayoifanya, na amali huwa ni qaulu na fi'li. Tofauti na fi'li ni fi'li tu, lakini amali ni qaulu na fi'li. Sasa ni kwamba pale anachokisema ni kwamba ahlul fujjar, baada ya kwamba imethibiti katika daftari la amali kwamba hawa ni waovu, la fi sijin, watakuwa ndani ya nini? Sijin. Sasa sijini ni nini? Nimekwenda sina na wafasiri wote, baadhi katika wafasiri. Sijini ni nini? Juu kuna kitu kinaitwa iliyin. Iliyin ndio juu kabisa ya arshi ya Mwenyezi Mungu, ndio aljannatul yawm fi iliyin. Pepo ya leo iko mahala huko panapoitwa iliyin, na iliyin ndio anga ya juu, ndio mbingu ya juu kuliko zote. Unavuka juu, ni juu ya arshi kama hadithi ilivyokuja.
Lakini hapa kwenye pointi yetu ya alubu dakhili, tuizungumzie ardhi, tuizungumzie sijini. Sijini nao ndio eneo la mwisho la chini katika dunia, katika ardhi hii. Ardhi ina tabaka saba. Chini kabisa tabaka ya saba kuna mahala panapoitwa Sijini. Huko ukiangalia katika Al-Mustadrak al-Hakim, Mustadrak wa Imam Hakim na Al-Mustadrak katika ilmu ya hadithi, maana yake ni kwamba ni zile hadithi sahihi ambazo kazipokea Imamu Muslim na kapokea Imam nani? Bukhari, lakini hazipo kwenye Sahihi Bukhari wala hazipo kwenye Sahihi Muslim. Imamu huyu ambaye ni Hakim kazifanyia istidrak, kuunga pale ambapo palipofanyaje, palipokosekana, katika Mustadrakul Hakim, kitabu hicho kuna hadithi ambayo kaizungumza Abdullah ibn Salam, anasema pepo leo ipo juu kabisa katika mbingu huko, mbingu ya juu kuliko zote ni Illiyin, ni peponi. Limetajwa eneo pale, inna kitabal abrar la fi illiyin, ni kwamba hawa matokeo yake wanaoandikiwa kheri hawa watakuwa katika illiyin, lakini fujar fi sijin. Akasema na moto leo uko chini kabisa, huko chini ya ardhi huko ndio kunaitwa ni sijin, ni al-ardu sufla. Sasa tunakuja moto kama umehifadhiwa huko na kuna kitu hapa katikati kwenye tabaka ya juu kilomita nyingi kinachoitwa alubu dakhili, ambayo kina moto mkali kuliko wa jua. Hii yaonyesha nini? Yasomesha nini? Ukifanya tatbiq, ukifanya mukarana na hiki tunachokizungumza, ni kwamba yasomesha kwamba watu wa chini katika twaa watakuwa katika taabu na misukosuko, na watu wa juu katika twaa watakuwa katika neema. Lakini huko chini tena, huko chini ya ardhi, huu mlima ungekuwa ni wa volkano huu tulikuwa nao huu, ungeona kwa wakati fulani kuna moto unatokea juu. Mfano ule moto asili yake ni ardhini, kuna moto mkali huko ardhini, afu unapasua njia mpaka unatokeza juu ya milima ambayo ina ardhi yake inaweza ikapitisha huo moto. Kwa ndugu zangu katika dini, tujiandaeni na kiyama.